Mwaka wilaya Temeke kupitia TARURA inahudumia wastani wa asilimia 25 tu ya mtandao wa barabara kutokana na ufinyu wa bajeti. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, halmashauri imekuwa ikipokea kero nyingi kutoka kwa wananchi kuhusiana na ubovu wa barabara katika maeneo yao, ikizingatia kuwa ongezeko la makazi ni kubwa na wananchi wanakumbana na changamoto ya kuyafikia makazi yao sambamba na kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii za kila siku kiurahisi zaidi. Kwa kuzingatia kuwa halmashauri inayo jukumu la kutoa huduma bora kwa wananchi na kwa kutambua kuwa TARURA imekuwa ikizifanyia matengenezo barabara zilizosajiliwa kwenye mfumo ambao unatambulika na Ofisi ya Rais TAMISEMI, hivyo kupelekea halmashauri kutumia gharama kubwa za kodi mitambo kwa ajili ya kuboresha barabara zilizo nje ya mtandao wa barabara unaohudumiwa na TARURA kulingana na bajeti pamoja na kufungua barabara mpya. Kutokana na changamoto hiyo, halmashauri kupitia baraza la madiwani liliamua kununua greda ili kuzifanyia matengenezo barabara ambazo hazipitiwi na TARURA. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, gharama ya kodi mtambo kwa sasa ni shilingi milioni 1,200,000 kwa siku. Uwepo wa greda hii kutapunguza gharama ya kodi kufikia wastani wa shilingi 492,000 kwa siku, ambayo ni gharama ya mafuta. Mfano, kwa mwaka wa fedha 21/22 TARURA imetengeneza barabara zenye urefu wa kilomita 50 kwa kutumia greda ya kukodi kwa gharama ya shilingi milioni 60. Iwapo greda hii ingetumika kutengeneza barabara kwa kilomita hizo 50, ingetumia jumla ya shilingi milioni 24,600,000 tu, hivyo kuleta unafuu wa gharama za matengenezo ya barabara. Aidha, halmashauri imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuchangia TARURA ambapo kwa mwaka wa fedha 22/23 imetenga kiasi cha shilingi bilioni 3 na 42 elfu laki mbili na tatu mia tano hamsini ambayo ni asilimia 10 ya mapato ya halmashauri. Kupitia mradi huu na kwa kutumia bajeti iliyopangwa kwa mwaka wa fedha 22/23 itaweza kuboresha miundombinu ya barabara kwa sehemu kubwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, greda hii ni aina ya KET 140 GC limenunuliwa kwa gharama ya shilingi milioni 776,440,000 kwa kupitia fedha za mapato ya ndani na kupatiwa namba ya usajili SM 14442. Baada ya mchakato mzima wa manunuzi kukamilika, greda lilipokelewa rasmi na halmashauri mnamo tarehe 10 mwezi wa pili 2022, na kwa mujibu wa mkataba greda hii ilitakiwa kuanza kutumika rasmi baada ya kukamilika malipo ya mwisho ambayo yalifanyika tarehe 2 mwezi wa 5 2022. Greda hii itasaidia sana wananchi wa wilaya Temeke kwa kuboreshewa miundombinu ya barabara na kuiwezesha wilaya kupitia TARURA kupanua wigo wa matengenezo ya barabara na kuzifanyia barabara nyingi na kuzifanya barabara nyingi kuwa katika hali nzuri na kupitika kwa muda wote. Wilaya itaweka utaratibu maalum wa usimamizi wa greda hili ili kuhakikisha kuwa unadumu na kufanya kazi iliyokusudiwa.
Mwenge wetu wa Uhuru umefika katika maeneo haya kwa lengo la kuzindua mradi wetu wa hicho chombo cha kutengeneza mabarabara, watu wali maarufu greda. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa mradi wetu. Kwa kweli mradi ni mzuri, pongezi kwa viongozi, kazi nzuri. Hata mjipigie makofi, mmesusa. Amwanga anawapongeza. Mradi mzuri, hofu ya nini? Nyinyi msiogope. Ndio maana ya Mwenge. Mwenge wa Uhuru kazi yake ni kumulika. Na ikimulika si ndio inakuonyesha sasa pale kuna shida. Alafu tunarekebisha, maisha yanaendelea. Na swala lote, swala moja, swala letu ni moja tu. Mwenge wa Uhuru kazi yake ni kuchochea maendeleo. Sio sasa ichochee maendeleo, yani maendeleo yaende safi katika mustakabali unaotakiwa. Ndio kazi ya Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umeshamulika katika mradi wetu. Mradi ni mzuri, hongereni viongozi kwa kuwaza juu ya swala hili. Lakini ndugu zangu, kuna kasoro kidogo katika mradi. Kasoro hii kidogo ni juu ya swala zima ya operator, atakayekuwa analiendesha hicho chombo chetu katika swala zima la kipindi tutakapokuwa tunatekeleza miradi mbalimbali ya mabarabara katika halmashauri yetu hii ya Temeke. Aliyopo sasa hivi sio mwajiriwa wa serikali. Watu wanapenda kusema ana cheki namba. Sawa. Kwa hiyo tunahitaji wa kuoperate hicho chombo chetu awe ni mwajiriwa wa serikali. Mwenge wa Uhuru kwa ukaguzi huo umeridhia kuzindua mradi. Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua. Nisikilizeni vizuri viongozi. Umezindua mradi, lakini chombo hiki kitakuwa kwa mkurugenzi mpaka kipindi ambacho atapatikana Dereva ambaye ni mwajiriwa wa serikali, na kama ni huyu bwana vizuri, mumuombeni kibali serikalini, mumwajiri apate hiyo wanayosema cheki namba, sio kwa mkataba, muajiri ajiliwe serikalini kama alivyoajiriwa wengine, yani kama alivyoajiriwa kamanda hapo. Alafu sasa mumkabidhi chombo hicho. Chombo ndugu zangu, tunasema hivi sio kwa maana mbaya, chombo hicho kina thamani kubwa sana. Hatuwezi kuweka mtu akawa na operate hicho chombo kwa muda, eti tunamweka mtu bana anaendesha ndani ya mwaka mmoja miezi mitatu. Hapana, tuendi hivyo. Chombo kina thamani kubwa sana, awekwe mtu ambaye ni mwajiriwa wa serikali wa kudumu. Kuna vigezo na masharti, viongozi mnaelewa. Fuatilieni hilo, ombeni vibali, halmashauri huwa mnaomba vibali, mnapewa, mnaajiri. Ombeni vibali, aajiriwe na taratibu zingine zifanyike, akabidhiwe chombo au operate. Na dereva sio mmoja. Sasa akiwa mmoja, kesho kesho kutwa ya Mungu mengi. Sisi binadamu bwana, ikitokea la kutokea inakuwaje? Waweke madereva kuanzia hata wawili, kidogo kazi inakuwa nzuri, waajiriwe, mikataba yao iwepo kwa utaratibu unaoeleweka, maisha mengine yaendelee, kazi zifanyike. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua mradi kwa utaratibu.
Operator ingia.